Ulifanye kama namna ambavyo alivyofanya yeye na pengine zaidi hata ya yeye. Ndivyo inavyotakiwa sisi Waislamu tuishi katika mazingira hayo. Sasa kwa munasaba huo, nimekuiteni viongozi watendaji katika kikao hichi kitukufu kwa kuzungumzia jambo moja tu ambalo tushauriane, tuone tunalifanyaje. Mimi ni mtu ambaye nina uchu wa kimaendeleo na ninapoona wenzetu wamefanya jambo zuri la kupendeza, nami pia huwa naona kwa nini tusiwe sisi? Sisi tunakwama wapi? Nini kinachotushinda? Sasa liko jambo moja ambalo naona wenzetu wanalifanya katika kiwango cha hali ya juu na wanafanikiwa vizuri, na jambo lenyewe si lingine isipokuwa ni kuimarisha hii misikiti yetu. Wenzetu wa Shinyanga, kata ya Mufti Simba, chini ya shekhe wao wa kata Shekhe Balilusa, wanakwenda vizuri sana katika haya mambo sana. Kila siku ukifungua mitandao unaona namna gani wanavyoimarisha misikiti, wanaimarisha madarisi, wanaimarisha vitu mbali mbali. Sasa mimi nikaona, kwani sisi Tabora tunashindwa kuyafanya haya? Tunashindwa? Kwa nini sisi misikiti yetu imekuwa ni mtihani mkubwa? Kwa nini madarisi zetu zimekuwa ni mtihani mkubwa? Hawa wanawezaje, sisi tunashindwa vipi? Kwa munasaba wa hadithi hiyo hiyo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fitnatain. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwahusudu hawa na kuwaonea ghere wenzetu, kwa nini wanaweza na sisi tushindwe? Sasa nikasema nikuite mwenyekiti, nimwite na katibu pamoja na baadhi ya wajumbe ili tuliangalie hili, na hata ikiwezekana, wala si haramu wala si aibu, ikafikia mahala sisi tukafanya mikakati, mwenyekiti pamoja na katibu na baadhi ya wajumbe, mkasafiri hasa na mkaenda Shinyanga, mkawaona wenzetu kwamba namna gani wanavyofanya, mkaiba ule ujuzi na ule ujuzi ukaja Tabora, nasi pia tukafanya kama wanavyofanya wenzetu. Inawezekana miongoni mwetu hatupo kwenye magrupu, lakini mimi nimeshakwenda Shinyanga, nimekusha tembea nao hawa viongozi wetu, nimeona kazi wanaoifanya ni kubwa nzito ya kuimarisha misikiti na madarisi, na wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nimejionea mwenyewe kwa macho yangu na nikatoa azma kule.
Tunatarajia mwanzo mzuri tumeuona, lakini niwapongeze sana sana kabisa uongozi wa BAKWATA wa mtaa huu wa Mufti Sheikh Isa bin Shaaban Simba kwa yale wanayoyafanya.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, Sheikh Zaid anafanya kazi kubwa ya kufanya tuishi na nyinyi. Tunaishi na nyinyi kila siku kupitia mfumo na mtandao wa teknolojia. Kila siku tunajua kwamba leo kuna habari gani na nini kinaendelea, msikiti gani umechangiwa, hali ya msikiti husika, nini kimetokea baada ya mchango, na hali inaendelea.
Takbir.
Haya tunaishi nayo. Hili lina maana gani? Hili maana yake ni moja tu, ni kutafsiri tafsiri sahihi ya katiba ya BAKWATA,
طيب.
ni kutafsiri tafsiri sahihi ya katiba ya BAKWATA. Katiba ya BAKWATA, BAKWATA kikiwa ni chombo pekee kilichopewa dhamana ya mambo ya Waislamu wa nchi hii, chombo pekee kilichopewa dhamana ya Waislamu ni BAKWATA, na kwa mujibu wa sheria na taratibu, haiwezekani kwa upande wa Waislamu kuundwa chombo kama BAKWATA, haiwezekani.
Na ndio maana hata mwaka 92 baada ya vuguvugu la kuiteka BAKWATA, mikutano na kadhalika, hatimaye pakaamuliwa taasisi nyingine iundwe, nayo ikawa ni Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Ukiangalia Baraza Kuu